Na hivi leo basi tunaanza matangazo yetu kwa taarifa ya kusikitisha. Balozi wa Italia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameuawa leo Jumatatu wakati wa msafara wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa uliposhambuliwa na waasi katika eneo lenye hali tete mashariki mwa nchi hiyo, vyanzo vya habari vya serikali ya Rome vimesema. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, Balozi Luca Attanasio amekufa kutokana na majeraha aliyopata baada ya msafara wa shirika la chakula duniani WFP kushambuliwa na waasi karibu na Goma. Mwanadiplomasia mwandamizi amesema huko Kinshasa. Watu wengine wawili pia wamekufa katika shambulizi. Meja Guillaume Jide amesema, msemaji wa jeshi katika jimbo la Kivu Kaskazini, ameambia AFP. Inaelezwa kuwa watu wengine waliokufa ni dereva na mlinzi wa balozi huyo. Attanasio aliteuliwa kuwa balozi DRC mwaka 2018. Alishambuliwa kwa risasi zilizosababisha majeraha kwenye tumbo na alikimbizwa hospitali katika mji wa Goma akiwa katika hali mbaya. Msemaji wa Tume ya Ulaya Nabila Massrali anasema.
We have seen the reports on the attack of the UN envoy, including the initial report of the death of the ambassador of Italy.
Tumeona taarifa za shambulizi katika ujumbe wa UN, ikiwemo taarifa ya awali ya kifo cha balozi wa Italia kwa DRC.
The news are extremely worrying, and we are following the situation closely with the EU delegation in DRC.
Habari hizo zinatia wasiwasi sana na tunafuatilia kwa karibu na ujumbe wa EU huko DRC. Afisa mwandamizi wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell ameripoti habari hii katika Baraza la Masuala ya Kigeni na kutoa salamu za rambirambi Italia, Umoja wa Mataifa na waathiriwa katika ghasia nchini DRC.
The GDP has reported this and he sends his condolences to Italy, the UN, and the victims of the violence in